Hello everyone, welcome back to my channel. So today I'm gonna show you guys how I start making my natural hair from the beginning to the end, because man, it's expensive making hair in America. Actually, not only America, but abroad at large. So get ready with me. Yeah, it's hard. My 4C hair is not easy to make. Anyways, so I like making my own hair, and I learned this since when I was a kid, because my mom used to make our hairs back then, and so I learned from her. Yeah, and there were times I was making a fake mat. I'm taking some banana green leaves, and yeah, my hands are sweating, but this is how far we came. Ooh, not easy. How I partition my middle part is I just do this way. Ta-da. Okay, let's do this. Let's do this. Hey, I'm done making my cornrows. As you can see, guys. Ready to make my weave. Naenda kushonea straight weave. Nimechukua inchi 14 na 12. So 12 tunaanzia huku chini, 14 tutamalizia juu na closure. So normally naanza closure namalizia na weaves, but leo nitaanzia weave nimalizie closure. Wote tunajua biashara ya urembo ni biashara moja inayolipa sana sana, kwa sababu unatumia talent yako ambayo Mungu amekujalia, ama ndio vile tumejifunza ukubwani, ama you know. Yeah, so kwa nchi za nje biashara ya urembo ni biashara moja kubwa sana na inazalisha mno mno mno. Kwa mfano mimi niseme toka nimekuja Marekani nimekuwa nikisuka watu, mfano crochet za selfie ambazo mnazifahamu nyinyi, unarambisha na jeli. So zile na charge 130. Can you imagine guys? Na bando moja naweza nikatosha kichwa, ambako ukinunua kwa Tanzania bando moja haizidi hata dola 5. Yes, na jeli na mnachaji mtu dola 130. So hiyo ni jinsi gani biashara ya kusuka ina thamani sana katika nchi za ugenini. So kwa wewe ambaye una mpango wa kuja kuishi nchi za nje na tuseme labda unategemea kuwa mama, ni vizuri sana ukajifunza kazi za mikono, especially mambo ya urembo, kusuka. Yaani unakula vichwa muda wa kwako wewe mwenyewe bila kupangiwa na mtu. Either unafanyia nyumbani ama unafanyia kwenye duka, kwenye saloni yako, depends na maamuzi yako, but still unapata pesa. And guys, hii ni biashara ambayo kuna wengine wameacha kazi zao, wamefocus tu kwenye mambo ya usukaji. Inawalipa sana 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 sana. So kwa mimi nimepusha hela nyingi, lakini pia pale ninapokuwa na muda wangu nikimsuka mtu still bado napata pesa. So ni kitu muhimu sana cha kujifunza kabla hujaja nje, jifunze kazi za mikono. Jamani, kama yeboyebo unapata hela yani nje nje, ushinde mwenyewe. Kwa sababu yeboyebo ni msuko ambao unapendwa na watu wengi, lakini still watu wengine wanashindwa kumaster. My goodness guys, fursa hiyo. Fursa namba moja, kabla hujaja ughaibuni, hakikisha unajua kusuka. Kusuka jamani, utaokoa kosti wewe mwenyewe, lakini ipo utapata pesa kutoka kwa watu wengine. Unapokwenda kuwa mama, utaweza kuwahudumia watoto wako na kuwapendezesha bila kutumia gharama nyingi zaidi ya kununua tu materials. Jamani, fursa hiyo. Mimi personally napenda kujisuka kwa sababu sio mtu ambaye na enjoy nikiamkua weka hivi shingo, inama, nyanyuka. Napenda Nijiamlia hayo mwenyewe kama hivi na enjoy. Naenda kuweka closure kama mnavyoiona closure and tabana na pini. Yes, so unalenga katikati ambako you come all the way. Okay, so nimeweza kuipin here and there, and then I'll find a way to penetrate ili niweze kushikilia.
Nywele kama mnavyoziona, I did my best and naona kama sijajaa hivi, so I'm thinking to add one more bundle ili zijaejae. But guys, woo, finally. So kwa wale ambao wanaweza kuja nje, jamani, kuna njia pia ya kuja kama mfanyakazi wa saluni and nimejaribu kuangalia Google, so nitaweka hapo kama mnavyoiona. Unajua ni venye tu kwamba watu tunakopa tuangalii mitandaoni, like kutumia bundle zetu za internet vizuri. Like mtandaoni kuna kila kitu kwenye Google search engines, ukienda Bing, Baidu, kote kote taarifa unayoitaka unaipata. Kwa hiyo jamani, tunachokifanya huko saluni, uwe ni mtu mwenye ndoto, yani kuwa na maono, maono ya mbali. Usiwaze tu kwamba mimi nitafanya tu hapa saluni siku ziende. Hapana, kuwa na maono ili ufike mbali zaidi, kufanya kazi international. Yes, you can do that guys, kwa sababu tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu, na palipo Mungu yote yanawezekana. So tusake hizo fursa, tuzipate kadri tunavyoweza. Kama ni wanahitaji qualification ya masomo aina fulani, jitahidi kujiengage huko, kwa sababu sasa hivi pia Tanzania tumejiongeza, kuna wawekezaji wengi sana sana, sorry, kwenye mambo ya urembo wamefungua. Kwa hiyo nenda kasome, pata cheti and waza mbali zaidi, usijikate tamaa na mtu usikatie tamaa. Unajua, katika kupambania ndoto zako, ziba masikio, sikiliza yale tu yanayostahili na ambayo hayakustahili usiyachukue, kwa sababu hayo ni sumu katika maisha yako. Na pia mtangulize Mungu, Mungu kwanza guys, kila kitu ni Mungu kwanza. So muwe na siku njema. Asanteni kwa kuangalia channel yangu, kucomment, subscribe and waambie na wenzako wengine, and that's how we get to grow this village.